Haya, amejipaka tu masizi, unaona masizi haya. Nani? Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeweza kuwasili hapa Dar es Salaam ambapo huyu bwana mkubwa majina yake anaitwa Jama na kirefu zaidi atajitambulisha yeye mwenyewe. Ameweza kutoka Mbeya mpaka kuja Dar es Salaam kuja kupambania maisha ya sanaa. Sasa tumeona kwa kawaida amefanana na Tin White. Nadhani hata wewe mwenyewe ukiona amefanana na Tin White. Na Tin White ni kuibie tu siri. Huyu bwana mkubwa amekuja hapa Dar es Salaam kwa kazi moja tu. Anawapigia watu video call, anasema yeye ni Tin White na haogopi lolote na anaweza kuwatapeli. Amewaibia watu wengi na leo tumekuja kuweza kuongea naye kumjua kiundani na kwa nini alikuwa anafanya tabia kama hizo. Labda kabla hatujafika kwenye swala lake la utapeli, tuweze kujua majina yake halisi na ametokea wapi, anaitwa nani na vingine vingi. Bana kaka, mambo vipi?
Ah, safi kabisa ndugu yangu.
Salama salama.
Ah, salama kabisa.
Kwa haraka haraka, kwa mimi nilivyokuona mimi nilijua kweli Tin White. Na je, watu wameshawahi kukupa kukuambia kwamba umefanana na Tin White? Watu wameshawahi kukuambia hilo au ndo mara ya kwanza mimi nakwambia?
Ah, wanaozungumza ni wengi sana. Ya, ni wengi kwa sababu mimi ninachoamini kwamba duniani wawili wawili, na kama sio wawili ni zaidi ya wawili.
Okay.
Kwa hilo lipo.
Na wanazungumza sana.
Ah, sana tu yani.
Bana, tunaweza tukasema yote yote yanawezekana kwa sababu huwezi ukajua anaweza kaa pacha yake, wanaweza wakawa walipotezana. Kwani wewe una umri gani mzee?
Ah, mpaka sasa hivi na miaka 33.
33.
Yeah.
Na kwa makadirio nadhani Tin White sasa hivi anaweza kaa sio kama mmepishana kidogo tu.
Ah, siwezi kujua kwa sababu yeye ana familia yake huko ambayo inamtambua vizuri na mimi nimetokea kwenye familia yangu. Kwa hiyo kule kutulinganisha tu kutufananisha hakuwezi kunifanya mimi nikajua umri wa yule yule.
Na lakini kwa haraka haraka mtazamaji, shusha komenti yako. Kwa hiyo unavyoona wanafanana kabisa, hata miaka wanaweza kawa wanafanana kwa sababu tunaona hata umbile wako, yani wako sawa, lakini tukiangalia vizuri naona kama Tin White kidogo yuko juu, lakini mimi nadhani anaweza kawa labda alikuwa mdogo wake, hatuwezi kujua bana, si unajua labda moja kwa moja tunakuja tumeona umepanga mjengo mkali nini kutoka Mbeya, umekuja kufanya sanaa au umekuja kufanya kitu gani huku Dar es Salaam?
Ah, mimi huku nimekuja kujitafuta ndugu yangu.
Ya kisanaa.
Aya, kisanaa. Kwa hiyo
Na hivi umeshawahi kuonana na Tin White face to face?
sijawahi.
Bado hujaona kuonana naye?
Ila natamani kuonana naye.
Na unatamani ukikutana naye jambo la kwanza kabisa ambalo utaongea na Tin White ni lipi ambalo unatamani kuongea naye Tin White?
Ah, ni kwamba tu naweza nikaomba kwamba sana sana, yani ni kwamba anisapoti.
Nakusupport.
Mimi kama mwanasanaa mwenzie anisapoti kwa sababu wao tayari washatangulia. Na kule kutufananisha nadhani kutakuwa safi kabisa. Alafu nilichokipenda zaidi ni kwamba nafananishwa na mtu ambaye ni mwanasanaa mwenzangu.
Kwa kufananishwa na mtu mwenye mwanasanaa mwenzako, hiyo nadhani itasaidia kwamba wewe kupata nafasi kiurahisi kutokana na kwamba Tin White atasema huyu ndugu yangu nimfanana naye, ngoja nimbebe. Unadhani inaweza kusaidia?
Kwa uwezo wa Mungu inaweza kusaidia. Kwa sababu anayetoa riziki ni Mungu mwenyewe.
Okay, sawa. Okay. Sawa. Bana mkubwa, tumeona umetoka jijini Mbeya ambako umekuja Dar es Salaam. Naona maisha safi kidogo. Jijini Mbeya ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi ni hizi sanaa.
Sanaa.
Isipokuwa na tubiashara tudogo dogo, maisha yanaenda.
Na kule Mbeya, sanaa ya Mbeya ikoje ikoje mpaka ukaamua ngoja uje Dar es Salaam? Sanaa ya Mbeya labda hakuna vifaa, hamna kamera, hamna nini mpaka umekuja Dar es Salaam. Kwa nini, kitu gani ambacho kimekuhamisha kule mpaka kuja huku?
Ujue bwana, Dar es Salaam ni jiji kubwa sana. Hata kama ni dogo lakini lina, yani jina tu ni kubwa kwa sababu hapa biashara yote ambayo unaweza ukaifanya inaenda. Yaani hapa ni kama jicho la Tanzania ujue.
Na okay.
Hapa ni kiini cha Tanzania. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakina nani sio wakina Estukizo wametoka Mbeya huko, wakina Rayvanny wametoka Mbeya, wote wamekuja kujipachika hapa.
Wamekuja Dar es Salaam.
Sio wakina Baddest wametoka Mbeya, wakina nani wako hapa.
Hata mwenyewe nimetoka Iringa nimekuja Dar es Salaam.
Aha, na wewe wa Iringa.
Mimi wa Iringa.
Kwa hiyo
Mtazamaji, kama unavyozidi kuona pamezidi kuchangamka, pamezidi kuchangamka na namna hiyo tunazidi kufurahia kweli kabisa. Na huyu bwana mkubwa amefanana na Tin White, amefanana na Tin White mpaka Kumuona mfanana na Tin White. Je, kuna changamoto yote ambayo unapitia kutokana na kwamba wewe kufanana na Tin White?
Ah, changamoto hamna. Sababu nikisema kuna changamoto utakuwa ni uongo.
Hamna.
Changamoto hamna.
Bado.
Sijajua labda kwa sababu bado sijakutana na watu wengi.
Ah, okay. Na je, kuna faida yoyote ambayo unapata kutokana na wewe kuwa na kufanana na Tin White?
Binafsi naweza nikasema faida sijui nielezeje yani. Lakini nafurahi kwa sababu ananifananisha na mtu maarufu.
Okay. Hiyo nzuri kabisa. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona bwana mkubwa ameweza kufunguka mengi na amesema faida zipo nyingi za yeye kufanana na Tin White, na amesema Facebook kule ana peji kama mbili. Peji ya kwanza amefungua kama Tin White OG ambayo anaweza kuposti kule kwamba anataka wasanii na wao wasanii anaanza kuwaomba hela kabla hujaja, anasema utume ada, ukishatuma ada anakula. Umeona bana. Na kingine ana peji nyingine ya uganga, amevaa mawigi wigi. Ukimuuliza anasema alikuwa location, lakini kinachofanyika ni kwamba anasema yeye ni mganga na anaomba watu hela na anatapeli. Kwa hiyo mtazamaji, kuwa makini na huyu bwana.
Oa, sikia.
Huyu bwana sio Tin White na huyu ni tapeli kama tapeli wengine.
Sikia ndugu yangu. Oa, tumeanza vizuri tu hapa, tutaharibiana shughuli ndugu yangu. Tumeanza vizuri tu ila tutaharibiana tunakoelekea.
Sio tutaharibiana nini tena?
Nani kakwambia tapeli?
Eh?
Fuata kilichokuleta basi.
Hakuna, huyu ni tapeli kama tapeli mengine na ni mshenzi na siogopi lolote, hauna lolote, wewe sio Tin White na nimekushtukia. Na nikuibia siri, unaweza kuona mweusi, huyu sio mweusi. Haya, amejipaka tu masizi, unaona masizi haya. Nani?
Acha ujinga.
Na cameraman sikiliza nani?
Fuata kilichokuleta ndugu yangu.
Kweli mfano na Tin White huyu bwana mkubwa mfano na
Kitaa, kitaa kumechangamka, kitaa, kitaa kumechangamka, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota.